Ile furaha ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna imekuwa ni pigo na maumivu pia kwa upande wa Zuchu. Hapa kuna moja kati ya mashabiki pia aliandika ujumbe akisema kuna kazi ngumu sana kudeti na mwanaume ambaye amezaa na mwanamke mwingine, especially pale ambapo wanakutana haswa kwa jambo ambalo wanaliita wao eti kulea mtoto. Bana Zuchu ai noma sana bana. Tunafahamu kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana, ambapo mambo yalikuwa mengi of course kwa upande wa Diamond Platnumz, ambapo kwa mara ya kwanza ikiwa kama ghafla tu alionekana akiwa na mwanaye wa kuitwa Naseeb JR Junior, jamaa ambaye pia anatajwa kufanana naye ile kinomanoma. And tulizoea pia na watu wengi of course tulikuwa tunaamini kwamba kwenye sherehe hizi ambazo zilikuwa zinaendelea pale nyumbani kwa Haji Manara, ambapo ilikuwa ni 40 ya mtoto wake, watu wengi tulitegemea pia Diamond Platnumz ataibuka na Zuchu, lakini imekuwa tofauti kwa sababu Tanasha Donna tunaambiwa tayari yuko mjengoni na kila kitu kinaenda poa kwa upande wao hawa watu wawili. And bwana nimeona ujumbe pia wa mdau mmoja hapa, nitasoma pia mbele hapo kadri ambavyo time yangu itaniruhusu. Tukijaribu kuweka sawa pia kuna namna ya kujifunza pia kwa celebrity wetu bana, au vipi? Kuna huyu jamaa pia wakati nakujuza kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana, anasema inawezekana hii ndio sababu ambayo imepelekea Diamond Platnumz kutangaza kuachana na Zuchu, kwa sababu alianza kutengeneza mazingira mazuri kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna. So ilikuwa inatakiwa atafute mazingira ya kumwacha Zuchu, ndio maana akatuandikia kupitia Instagram yake kwamba eti yeye na Zuchu sasa hivi ni mtu na kaka yake. Unaikumbuka vizuri hii bara. Ai. Wakati Diamond Platnumz kwa siku ya jana anaibuka nyumbani kwa Haji Manara, kama unavyofahamu pia Diamond Platnumz na Haji ni watu ambao wana ushikaji sana, na umekuwa ukishuhudia pia Haji kwenye shughuli za Diamond Platnumz amekuwa anaibuka mara nyingi bila kukosa. So alialikwa pia nyumbani kwa Haji Manara. Watu wengi tulitegemea pia kuona vibe la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, since wao wametuambia wameachana, hatujai kuwaona pamoja, lakini kwa siku ya jana tulitegemea watakuwa pamoja. Siku ya jana ni siku ambayo Zuchu alikuwa anatagiwa sana kwenye account za Instagram, watu wengi wakijaribu pia kumsanua na kumjuza pia kwamba Zuchu mchangamka bana, huku tunaona kama shamba lako linapata matatizo kidogo. Baada ya kumuona Diamond Platnumz akiwa na mwanae huyu anaitwa Naseeb JR Junior. Kwa bahati nzuri Tanasha Donna hakuwepo kwenye hii shughuli ambayo Diamond Platnumz alikuwa amekwenda, lakini zipo taarifa pia ambazo tumejuzwa kwamba Tanasha Donna bana yupo nchini Tanzania, ila hakutaka tu kwenda kwenye hii shughuli. Maoni yamekuwa mengi kwa Tanzania hapa. Watu wanasema Diamond Platnumz bana, sijui unafeli wapi, embo rudisha usawa kati yako wewe na Tanasha Donna. Though pia zipo taarifa kwamba hawa jamaa wameamaliza matatizo yao. Since Tanasha Donna ameondoka hapa nchini Tanzania kwenda kwao huko nchini Kenya, ni muda mrefu kidogo hakuwahi kumleta mwanae kwa ajili ya kumsalimia babake mzazi. Na of course pia nafikiri ni kwa sababu Naseeb alikuwa mdogo sana, so ilikuwa ni ngumu pia kwa babake kuweza kubeng naye, yani kutembea naye kama sasa hivi ambavyo tumeona akiwa anafurahi naye na kufanya naye mambo mengi kama vile ambavyo tuliona pale nyumbani kwa Haji Manara. Lakini sio mbaya sana bana. Nafurahi sana nikiona jumbe ambazo zimeandikwa kwa ajili ya Zuchu. Huyu anasema noma sana. Anasema Zuchu tulimwambia kiko wapi sasa hivi. Huyu pia anazungumzia namna ambavyo unahitaji kuwa na moyo mgumu unapokuwa na mwanaume ambaye amezaa na mwanamke mwingine. Jamaa anasema of course, na haswa akiwa amezaa na mwanamke ambaye ni piskali. Kwa mfano Tanasha Donna tuliyomfahamu before ya kuzaa na Diamond Platnumz na huyu ambaye tunamzungumzia leo wa sasa hivi ni mzuri zaidi ya yule ambaye tulimfahamu mwanzo, kwa sababu amejiboresha. Of course wote tunafahamu. Tunaona vitu vimeongezeka kwenye mwili wake, kwa hiyo si ngumu sana kwa Diamond Platnumz kurudisha majeshi. Japo wengi tumekuwa tunaamini kama Diamond Platnumz ataamua kurudisha majeshi, maybe atarudisha majeshi kwa Zari the Boss Lady, lakini you never know, inawezekana kwa Tanasha Donna mambo yakawa moto moto. Baadhi ya wadau pia wanashauri kwamba Diamond Platnumz, pambana upige mwingi, hakikisha mnaongeza tena mtoto wa pili kati yako wewe pamoja na Tanasha Donna, itakuwa mwake poa sana. So fanya hivyo Platnumz. Wengi wamesema hivyo bana. Sasa sijui kama Diamond Platnumz pia anaweza akalifanya hili ambalo wadau Tamani kuliona analifanya, yani kupata mtoto mwingine kati yake yeye pamoja na T Dona kutoka Plus 254 Kenya. Jamaa wanasema kuna vitu vingi vinazungumziwa hapa, kwa mfano upashaji wa viporo na vitu kama hizo hapo. Oi, mimi naitwa Samba, yapi naitwa Hot Chamber. Mimi na sign out video hapa, baadaye nitarudi tuendelee kubonga pia.
Touch of Rich Star.